Kwa majina naitwa Frederick Mtui, mkurugenzi wa mauzo na usambazaji kutoka Y9 Microfinance. Siku ya leo tumefanya wajibu wetu kama kawaida, wiki ya saba tumechezesha draw, tumepata washindi wetu wa wiki ya saba. Bahati nzuri washindi wa wiki hii wametoka wote Dar es Salaam, mshindi wa simu na mshindi wa pikipiki wote wamepata toka Dar es Salaam. Na wiki ya sita tumemkabidhi mshindi pikipiki yake leo hapa. Tunachotaka kuwakumbusha Watanzania ni kwamba tunaelekea ukingoni. Wiki ya nane ni wiki ijayo. Tuendelee kupakua application ya Y9, tukope, tufanye marejesho kwa wakati ili tuendelee kupata zawadi. Tumebakisha wiki moja ya kutoa pikipiki na simu kama tulivyoahidi. Tuliahidi tuna pikipiki 8, tushatoa 7. Tuliahidi tuna simu 8, tushatoa 7. Imebaki moja. Ni wakati wako sasa kushinda na Y9. Hichi kitu ni cha kweli. Na grand finale inakuja baada ya wiki hii ambapo tutapata mshindi wetu wa ICT. Napenda kusisitiza wewe Mtanzania, nafasi ni hii na nafasi yako sasa. Pakua application ya Y9 na fanya, chukua mkopo na hakikisha unalipa kwa wakati. Asante.
Kwa majina naitwa Mbaraka Abdalla Barazae. Mimi ninaishi hapa Dar es Salaam maeneo ya Kinyerezi Soweto. Ninajishughulisha na kufanya biashara ya kutoa chakula kwa wanafunzi na ninapatikana shule ya sekondari Kijichi. Alhamisi iliyopita mida ya saa 5 nilipigiwa simu nikaambiwa nimeshinda pikipiki kutoka Y9. Nikasema sikuamini, nikalipokea tu jinsi lilivyo nikaachana nalo. Ilipofika juzi Jumanne nikapigiwa tena simu kukumbuka kufanya kwamba kukumbusha siku ya kuja kukabidhiwa zawadi. Na leo asubuhi nikapigiwa tena simu kwa sababu ya kuja kupokea zawadi yangu. Kwa hiyo nimefika hapa na nimepokea zawadi, nimefurahi sana. Kwa kweli lazima tuaminiane. Na lazima tuamini kwa sababu haya ndo maendeleo. Tunaposema mitandao ya kijamii sio kwa ajili ya kuangalia tu mambo ambayo hayana maana. Na vitu vingine kama hivi vinaleta tija zaidi kwa sababu ya kusaidiana katika kuboresha shughuli zetu. Kwa mfano kama mimi naipata pikipiki kwa kukopa shilingi 2000. Kwa hiyo nimefurahi sana.
Kwa majina naitwa Salim Bugufi, ni mkaguzi na mdhibiti wa michezo hii ya kubahatisha kutoka Bodi ya Michezo ya Kubahatisha. Leo hii tulikuwepo hapa kwenye hii draw iliyochezeka ya Y9 Pakua na Ushinde kuhakikisha tuna simamia na kuangalia kweli zoezi linalofanyika hapa ni halali na washindi wanaopatikana katika zoezi hili la kupata washindi ni washindi halali na zawadi zilizopo pia ni halali. Tumeshuhudia, tumeona, tumechezesha, tumepata washindi wa wiki hii na pia tumeona washindi wa wiki iliyopita wakikabidhiwa zawadi. Kuna bwana hapa kutoka Kinyerezi kapata pikipiki na mwingine kapata simu. Kwa lengo kuu la Bodi ya Michezo Kubahatisha ni kuhakikisha kwamba michezo yote ya kubahatisha inachezeshwa kihalali na tuko katika kusimamia zoezi hilo la kuhakikisha uhalali unapatikana katika michezo hiyo. Asante.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET number REG mkwaju ANE mkwaju 029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate kwa muhula wa masomo utakaoanza Oktoba 2023 katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi, wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphics and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0766348652 au 0717816034. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.